Maji mwenzangu kwa lugha ishara ni David Agondoa. Taarifa kamili. Familia moja mjini Mombasa inaendelea kutafuta haki ya mpendwa wao aliyepigwa risasi kwa bahati mbaya akiwa nyumbani kwake. Mary Triza aliaga katika hospitali ya rufaa ya Makadara baada ya kuugua kwa wiki 2 katika chumba cha wagonjwa mahututi. Na kama anavyotueleza mwanahabari wetu kutoka Mombasa, Fatuma Bogo, ni kwamba familia hiyo sasa imeachwa njia panda kuhusu gharama ya juu ya hospitalini, huku ikiomba serikali kukamilisha uchunguzi juu ya aliyehusika, ikidaiwa kuwa alikuwa ni mwanajeshi.
Umekuwa mwezi wa pandashuka kwa familia hii ya Makobuya ambaye maisha yake ilichukua mkondo mpya usiku wa tarehe 3 Januari akimpoteza mkewe ambaye alipigwa risasi pasi na kusudio akiwa nyumbani kwake barazani wakati wa ugomvi kati ya mwanajeshi na mhudumu wa bodaboda eneo la Maweche Likoni.
Ile kushuti risasi, kuna yule jamaa wa pikipiki na akaanza kupiga nduru, jameni nisaidieni, nisaidieni. Ile kupiga nduru nisaidieni, ndio kuna jirani yangu alifanya kama ambao wafungua mlango hapo. Sasa ndio risasi ilipita, vile alishoot pale, risasi ilipita kwa tumbo ya jirani yangu mwingine, ndio ikafikia bibi yangu mwenda zake.
Mary Triza aliaga dunia wiki 2 baadaye na kuacha pengo kubwa lililosababisha ujane na uyatima. Mwili wake tayari umefanyiwa uchunguzi, ila huku familia ikilazimika kusubiri kwa wiki 3 matokeo ya uchunguzi wa maiti uliofanyika dhidi ya Mary Triza. Hofu ni juu ya gharama ya hospitali ambayo familia inadai inaendelea kuongezeka.
Bili nililetewa shilingi 400,000. Hiyo bili iko juu, ambapo saa mimi kama mimi sioni kaa nitaweza.
Vile unaniona hivi, sioni, sio, sina amani kabisa. Nimesikia uchungu sana kwa Triza.
Aliyefyatua risasi anadaiwa kuwa mwanajeshi, na japo aliuawa siku hiyo na wananchi, familia na viongozi wametaka uchunguzi kukamilika haraka ili mwenda zake apate haki.
Zilisemekana kuwa zilikuwa risasi za KDF, ambapo mi kufika kwangu pale kwa kiwanja nilikuta ma Land Cruiser za Navy zilikuwa zimekaa pale.
Is not confirmed because his identity and DNA are still under investigation.
But the hospital is going to waive those fees. But equally, we are asking the DCI to check on this, because the gun that was used definitely is known that it actually belongs to which part of the armed forces.
Familia inaendelea na mpango wa mazishi, mwenda zake akitarajiwa kuzikwa Kisumu.